Mtazamaji wa Uhondo TV na kukaribisha. Mimi naitwa Noeli Rukanuga. Kwa siku ya leo tupo na Madam Joyce Makwata ambaye ni mchambuzi wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Bwana Joyce Makwata, hebu tufahamu sasa hali ya hewa ikoje?
Ndiyo. Na maeneo ambayo tunatarajia mvua hizi ziweze kuendelea katika hizi wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi Mei ni yale ya pwani ya kaskazini, lakini pia baadhi ya maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria na baadhi ya maeneo machache ya nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo yanatarajiwa kupata vipindi vya mvua katika kipindi hichi. Lakini pia katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei tunatarajia kuwa na upungufu wa mvua hususan katika haya maeneo ambayo tunasema yanapata mvua za masika. Na kwa ujumla katika maeneo mengine ya nchi ambayo wanapata msimu mmoja wa mvua kwa mwaka, na maeneo haya kwa ujumla ni yale ya magharibi, kanda ya kati, tuna nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya Ruvuma pamoja na maeneo ya mikoa ya Lindi na Mtwara. Maeneo haya kwa ujumla katika kipindi cha mwezi Mei tunatarajia kuwe na upungufu wa mvua zaidi, kwa sababu tunatarajia msimu wa mvua katika maeneo hayo utakuwa umeisha.
Mara kadhaa mmekuwa mkitoa utabiri wa hali ya hewa kila siku na unaonyesha kuwa kuna hali ya upepo mkali ambao unahofiwa kwa kilomita 40 kwa saa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia mawimbi makubwa yanahofiwa kwa mita 2 kutoka ukanda wa pwani wa bahari.
Ndio.
Pengine hali hii inasababishwa na nini na tutarajie kuwa iendelee kuwepo?
Kwa ujumla, mamlaka ya hali ya hewa ilitoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali ambavyo tulikuwa tukivitarajia katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan wa pwani ya bahari ya Hindi. Na vile vile ilitoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo ya Ziwa Nyasa. Hali hii kwa ujumla inatarajiwa kuendelea kwa siku ya jana, ya leo na hata siku ya kesho kutwa, hususan katika maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi, lakini pia maeneo ya Ziwa Nyasa. Kwa ujumla uwepo wa vipindi vya upepo mkali wakati mwingine husababishwa na kuendelea kuimarika kwa mifumo mbalimbali ikiwemo migandamizo mikubwa ya hali ya hewa ambapo iko katika maeneo ya bahari ambayo ndio inachangia kwa kiwango kikubwa uwepo wa vipindi vya upepo mkali katika maeneo mbalimbali nchini. Mamlaka ya hali ya hewa kama taasisi ya serikali ambayo imepewa jukumu la kuweza kutoa taarifa za hali ya hewa, kazi yetu kubwa ni kukupa taarifa. Lakini inapokuja swala kwamba unachukua hatua, wakati mwingine inakuwa tunakushauri tu kutokana na hichi tunachokitarajia, au tunatarajia mvua kubwa, au tunatarajia hali mbaya ya hewa katika maeneo fulani nchini kwetu. Kwa hiyo tunakushauri, lakini sasa swala la kuweza kwamba mtu anachukua hatua inakuja kwamba ni swala la binafsi au swala la taasisi ambazo zipo kwa ajili ya kusaidia kuepuka na majanga ambayo yanaweza kusababishwa na hali mbaya ya hewa. Lakini mamlaka kazi yake kubwa ni kukushauri na kukuambia kwamba tunatarajia hali mbaya ya hewa katika maeneo fulani. Lakini pia mamlaka ya hewa inaendelea kuwashauri kwanza watumiaji wa hizi taarifa za hali ya hewa kwamba mbali na mtu kusubiri taasisi iweze kuchukua hatua ili iweze kupunguza athari zinazosababishwa na madhara ya hali mbaya ya hewa, lakini mtu mmoja mmoja anaweza akazitumia hizi taarifa kwa usahihi na zikamweza kumsaidia kupunguza athari. Kwa mfano, mtu ambaye anaishi katika maeneo ni hatarishi ambayo anaweza yanaathirika na mafuriko. Mamlaka ya leo inapotoa labda tunatarajia kuwepo kwa vipindi vya mvua kubwa ambavyo vinaweza vikasababisha mafuriko. Kwa mwananchi, kama mwananchi anaweza akaangalia eneo lake analoishi, je, anaweza akaathirika na hivyo vipindi vya mvua kubwa ambavyo vinaweza vikaathiri shughuli zake mbalimbali. Kwa hiyo tunamshauri na tunampa ile taarifa na tukitumaini kwamba akizitumia hizi taarifa kwa usahihi basi zinaweza kupunguza athari katika jamii yetu ya Kitanzania. Tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, wakiwemo sekta mbalimbali za serikali na zisizo za serikali, lakini pia tumekuwa tukishirikiana na waandishi wa habari kama wadau wetu wakubwa wa taarifa za hali ya hewa, na lengo letu ni kwamba waweze kuzifikisha hizi taarifa tunazozitoa za hali ya hewa kwa watumiaji, ili kwamba kunapokuwa na changamoto zote zinazohusiana labda na mabadiliko ya tabia nchi, labda hali mbaya ya hewa, labda mvua kubwa, tunatarajia joto kali, hizi taarifa ziweze kumfikia yule mtumiaji na kuweza kupunguza athari kama nilivyosema hapo awali.
Pengine sasa kwa Mtanzania ambaye anakutazama kwa ujumla ambao wananufaika na hii taarifa zenu, pengine hizi mvua sasa tutarajiwe zitaisha lini na kipindi cha jua sasa kitaanza lini kulingana na mifumo ilivyo kwa sasa?
Ndio. Kwa ujumla katika mwaka tuna misimu mikuu miwili. Tuna mvua za masika lakini pia tuna mvua za vuli. Kwa kipindi hichi cha mwezi Machi mpaka Mei ya kila mwaka tunapata maeneo mengi ya nchi yanapata misimu miwili ya mvua mwaka wanapata mvua za masika. Na kwa ujumla kunapokuwa na hizi mvua za masika vinaambatana na athari mbalimbali. Lakini kwa kipindi hichi tunatarajia kwamba kilichosalia sasa cha mvua cha msimu wa masika kwa maeneo haya ya kaskazini mwa nchi, mvua hizi ziweze kuendelea mpaka katika wiki ya pili ya mwezi Mei 2022. Baada ya hapo tunatarajia kuwa na upungufu zaidi wa mvua katika maeneo mengi ya nchi, tukijiandaa pia kuingia katika msimu mwingine wa baridi ambacho kwa kawaida huanza kipindi cha mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8 ya kila mwaka.
Upungufu wa mvua unatarajiwa kuanza lini kulingana na mifumo ya hali ya hewa ilivyo?
Mpaka sasa hivi mifumo inaonyesha kwamba wiki ya 3 na ya 4 ya mwezi Mei 2022 kutakuwa na upungufu zaidi wa mvua katika maeneo mengi hapa nchini kwetu.